Jana tulishuhudia wananchi wakitoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Namungo, mchezo ambao kuna namna kama umekuwa na malalamiko mengi. Nimetazama baadhi ya video ambazo amekuwa akizungumza Juma Mgunda akisema kuna baadhi ya maamuzi ambayo mwamuzi aliyofanya kwa kupendelea klabu ya Dar es Young Africans, jambo ambalo pia limeweza kumuibua afisa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, naye pia akaweza kutema povu kwamba kuna namna kama watu wamekuwa wakimkasirisha Pep Guardiola mnene Juma Mgunda. Sasa Ali Shaban Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Young Africans, akarudi na kuandika moja kati ya kitu ambacho kimeonyesha kwa upande wao kuna namna kama hawajali kile ambacho kinaendelea, bali wana focus na kile ambacho kipo na kuna kitu wanakipika au wanakiandaa kuelekea mchezo wao unaofuata. Sasa Ali Shaban Kamwe amesema timu inatua Dar es Salaam mchana wa leo na kesho wanaenda uwanja wa mazoezi kuweza kufanya maandalizi ya kwanza na ya mwisho kuelekea mechi ya Jumatano dhidi ya JKT Tanzania. So mchezo huu utapigwa KMC Complex majira ya saa 10 kamili za jioni inshallah, na ratiba sasa sio rafiki na iruhusu mambo ya mbwembwe nyingi zaidi ya pointi tatu. Tuzipambanie hizi tuvuke kibingwa hapa inshallah kuelekea mchezo huo. So hizi dakika 90 za Jumatano ni ngumu na zinahitaji umakini, utulivu na mipango sahihi kupata matokeo mazuri. Huu sio muda wa maneno maneno, ni muda wa vitendo, tena vitendo vya kichampioni. Tuweke akili zetu hapo wananchi, na tukutane KMC kulipambania chama letu, daima mbele, nyuma mwiko. So hiyo ndio kitu ambacho ameweza kukiandika Ali Shaban Kamwe, na watu wamekuwa wakilalamika kwamba Yanga haichezi kibingwa, performance imekuwa ni mbovu kwa upande wa kocha Pedro Goncalves, lakini wao wanatazama kupata alama tatu muhimu, ndicho ambacho wanakilenga kwa sasa hivi. Bwana, mimi niko page kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time.